Ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha Ibn Jazar Update, kipindi ambacho tunakujuza mambo mbalimbali yaliyojiri ndani ya kituo chetu cha Ibn Jazar na nje ya kituo chetu. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nikukaribishe kwa kusema karibu. Tukianzia huko Temeke jijini Dar es Salaam, katika hali isiyo ya kawaida, jukwaa la Maulidi liligeuka kuwa jukwaa la kufundisha lugha ya Kiarabu baada ya bingwa wa maswala ya lugha ya Kiarabu Sheikh Yusuf Muhammad Simbano kuitumia jukwaa hilo kuwafundisha mashekhe wenzake lugha ya Kiarabu na hadhira iliyohudhuria katika maulidi hiyo kwa ujumla. Tukio hilo la kufurahisha lilitokea katika hadhara ya maulidi iliyofanyika katika viwanja vya Madrasatul Qadiria iliyopo wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Innama nitaitafsiri na itafsiri za kwa Kiarabu, usikilize. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi faqat. Naposema faqat nimeitafsiri innama kwa Kiarabu, na haitafsiriwi hakika na haitafsiriwi hakika si vinginevyo, haitafsiriwi hivyo. Inayotafsiriwa hakika ni inna ya harfu taukidi, kama Allah anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna inatafsiriwaje? Ina hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kila kitu.
Tukio hilo la kufurahisha liliwafanya mashekhe mbalimbali akiwemo Sheikh Othman Khamis miongoni mwa maimamu wa Masjidi Mtoro kusimama na kumtunza Shekhe Simbano ambaye alionyesha umahiri mkubwa na ubingwa wake katika kuijua na kuifundisha lugha hiyo ya Kiarabu.
Sasa ilivyoongezeka ma inna ma imeongezeka ma imeua kazi ya inna. Kwa hivyo hii innama haifanyi tena kazi ya taukid, haifanyi kazi ya taukid wala haifanyi kazi ya kunasibisha jina na kurufaisha habari, haifanyi kazi hiyo kwa sababu imeuawa na hii ma iliyoongezeka.
Ni mambo hayo ya kilugha, hao ni mahiri wa lugha ya Kiarabu pale ambapo Sheikh anapopewa azungumzie mada fulani, lakini kabla ya kuizungumza mada hiyo anaanza kuchambua vipengele mbalimbali na kanuni mbalimbali zilizomo ndani ya lugha ya Kiarabu. Hayo mambo ni ya kuachia mashekhe wenyewe na lugha yao ya Kiarabu. Sisi tubaki na lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu ukiyazungumza sana unaweza ukayakosea. Naam, tuelekee moja kwa moja huko wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ambapo jopo la raia kutoka kisiwa cha Mayotte wamefanya ziara kubwa kabisa kituoni Ibn Jazar, wakiwa na lengo la kwenda kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na elimu, lakini hasa elimu ya jinsi ya kusomesha na kuhifadhisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Raia hao ambao ni wanatokea kisiwa cha Mayotte ambacho ni kisiwa kinachomilikiwa na nchi ya Ufaransa, wameifanya ziara hiyo leo kituoni Ibn Jazar kilichopo wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani. Akizungumza na Ibn Jazar TV, mkuu wa kitengo cha Quran kituoni Ibn Jazar Dr. Ali Asa Ali ameahidi kuendelea kushirikiana na wadau wote ndani na nje ya nchi wanaotaka kuja Ibn Jazar kwa lengo la kujifunza Quran, hasa ijaza.
Wallahi ni jambo zuri, ni jambo linalotia hamasa, ni jambo linatia shauku kubwa, lakini pia ni jambo linalofikirisha na kutupa maswali mengi. Hii kama inatufundisha kitu, basi ni kwamba kumbe jamii inaiangalia Ibnul Jazari kwa mtazamo mkubwa. Ni jukumu letu sisi wasimamizi, watendaji kulijua hili kwamba kumbe Ibnul Jazari watu wanavyoichukulia ni jambo kubwa, inabidi na sisi tuendane na uhalisia huo.
Kituo cha Ibn Jazar kimeendelea kuwa miongoni mwa vituo muhimu sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo watu mbalimbali wamekuwa wakitoka sehemu mbalimbali kwa lengo la kuja kujifunza Kutokana na mafanikio makubwa ambayo kituo hicho kimeweza kuyafikia. Na taarifa hiyo kutoka kituo cha Ibun Jazar kilichopo wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani ndiyo inayotukamilishia update za leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa update hizi, jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isagingi. Tukutane wiki ijayo. Asante sana na kwaherini.
Ibn Jazar.